Home. Take to our children wherever they will be. Oh, yeah, Lord. I want 10 pictures right now. 10 pictures as I pray. Right now. I go, just go the way I am going. Mikono, mikono tu, mikono. Hiyo section imalize. Hiyo section imalize. Hatina ino nguvu nyingi sana. Chap, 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 chap. 10 pictures, all five. Oh, damu ya Yesu wangu. Kristo. Anza tu hapo, ingine hapo, ingine hapa, ingine hapo, ingine pale. Oh, nguvu. Inua mikono tupeleke watoto shule. Inua mikono tusomeshe watoto mpaka university sasa. Hakina there is power. Can you hit your microphone, my friend? Oh, raise up your hands now. Peleka watoto shule na moto, wapelekwe na moto. Ukifika mwalimu mbaya, mwalimu mbaya akitokea achomwe, wanafunzi wabaya wakikuja wachomwe. Peleka watoto na mikono tu. Huyo pasta anasema wasipewe. Ona there is power. Tupeleke watoto kwa madhabahu kiroho, wapush waende mpaka university, waende wasome, waende mpaka wafike Kenya mzima, wengine waende Israeli kusoma, pelekeni wengine Amerika kwa jina la Yesu. Can you hit your microphone ama nikanyage? Ona ino nguvu nyingi sana kuguswa damu, damu ya Yesu. Inua sauti vile nimesema. I want to sing this one. There is power. Tengeneza wewe kwa mdomo wako, acha kuachilia mdomo. Jesus. Fungua hii, fungua, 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 fungua na wanawake. Weka hapa. Nusu tu. There is power, power wanawake. Elekeza mikono yako hapa, endelea, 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 endelea ifike hapa hivi. Oh, there is power, power. Sawa, sawa. Wake power. Funga macho yako, funga macho yako baba. Watoto hawa, hata mimi ni mtoto wa mtu, hata hao wazee ni watoto wa mtu. Basi yeyote aliyekuja kujipeleka mbele zako akubalike. Kila mtu hapo nyumbani mtoto atakubalika. Na niko hapa niwaelezee atakayowapata. Kila mtu ni mtoto wa Israeli, kila mtu ni mtoto wa Yakobo. Na ni wewe ulisema ya kwamba kwa Yakobo hakuna uchawi. Kupitia meza ya Bwana hii, uchawi wa shule utakamatwa. Kupitia meza hii, uchawi ya university utakamatwa. Kupitia meza ya Bwana hii, uchawi ya primary utakamatwa. Kupitia meza ya Bwana hii, uchawi ya secondary utakamatwa. Everybody joke with your children, I will joke with them in Jesus' name. Watakao wacheza watoto wako na madhabahu, awe ni ango yako, awe ni ndugu yako, awe ni mtu wa familia, awe ni mother in law, awe ni somebody hajulikani, nitamchezea kwa ibada leo kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Kila nyota yako haikudedicatiwa kwa bahati mbaya ukiwa mdogo. I dedicate today in Jesus' name. Piga Yesu makofi mazuri ya kumkonfisi ya kubariki. Are you ready now? Take it in Jesus' name. Yaani chakula hiki tunakula na unajua, hebu soma Genesis 49. Hold our children, because I'm calling people to this service. You hear me, I speak on the media, I say, just come today and come next week, because I'm putting it the whole week in Jesus' name. And I am convinced at the end of 30th August, I will kill your enemy in Jesus' name. Yesu makofi mazuri.
One verse ndio ninasoma, alafu nipeane. Wachana na wale watu wamesahau Mungu, wewe penda Mungu tu, sema amen.
Amen.
A big thing is that Genesis, I want Genesis. I'm just waiting for you. Genesis 49 verse 1, only one verse. Hallelujah. Bwana ni wewe mtawala. You get it to just read it because I'm recording very small portions. I'm just 10 minutes, 10 minutes, only 10. You can put 10 minutes, 10, yeah, like that. Hey.
Genesis 49 verse 1.
My God. Genesis 41, 49, verse 1.
Verse 1. Yakobo akawaita wanawe
Yakobo akawaita wanawe na akasema, kusanyikeni
akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku.
niwaambie yatakayowapata siku za kesho. Ukiwa na nabii anaweza ona mbele yako na akakusaidia. Kule mbele nimewaita hapa niwaambie kuna wauaji, nimewaondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kule mbele nimewaita niwashauri, kuna watu wanapeana vitu kwa watoto wa kule, nimekuja kukutenganisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Yakobo akawaambia, kusanyikeni enyi wana wa Rubeni, enyi wana wa Yakobo, niwaambie yatakayowapata. When you come near your prophet, you will speak your future. I make your future great from today in Jesus' name.
Amen.
Kuna kitu akija ingia vile nataka, because people are not connected. Everybody must be connected in Jesus' name.
Amen.
You can't, don't speak words that are not in my mouth. Nisomee tena Genesis 49.
Genesis chapter 49 verse 1. Yakobo akawaita wanawe
Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni,
akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho.
wale mtaenda, wale watoto wenu wanaenda mahali. Hizo mashule ziko na watu wabaya, nimewaambia mapema. Kuna watu wanaingiza watoto wa watu mahali fulani, na pajua hiyo kikundi na kijua, nimemwondolea hiyo mtego kwa jina la Yesu.
Amen.
Narudia tena, wale mko na bahati ya kuwa kwa ibada hii, hakuna gari itaanguka mbele yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kazi kubwa ya manabii wa Bwana ni kuona future ya watu wa Mungu. Everybody, I see your bright future in Jesus' name.
Amen.
I see a bright future in Jesus' name.
Amen.
Kanisa hii misingi yake ni ya utume na unabii. Inamaanisha limeitwa kueleza, kufafanua yatakayotendeka. I repeat once again, after that the August, after Holy Communion service ya mwisho, I see your enemy dead in Jesus' name.
Amen.
I see your enemy dead in Jesus' mighty name. After the Holy Communion, every sickness inside you, I see that sick destroyed in Jesus' mighty name. Anawaambia wanangu, kusanyikeni. Hapa sijaona adui yangu, hapa naona watoto wa kiroho. Hapa sijaona adui yangu, hapa naona watu ambao ninapenda. Hapa sijaona maadui zangu, hapa naona wanangu nilio tayari kuwabariki. As you come on this service today, as Elijah your prophet, I bless you in Jesus' name. And when I bless you, nobody shall curse you in Jesus' name.
Amen.
Inua mikono, sema niko tayari.
Niko tayari.
Bwana niongoze nifike salama. Bwana niongoze nipate. Bwana niongoze nifike Bwana wangu. Take it and eat. Ukipata kula, nimetakasa. Singers. Bwana niongoze nifike. Patie huyu mtoto mdogo huyu. Bwana niongoze. Aya, wale mko na watoto sasa, mimi nikikupea patie.
Moja. Ingawa shetani ati mnangojea watoto.